Kutoka jijini Arusha, mshtakiwa namba 1 kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili mkuu wa wilaya wa zamani ya Lengai Ole Sabaya amesema polisi wanaendesha mashtaka wamedanganywa na shitaka lililopo mahakamani limetengenezwa kisiasa kwa ajili ya chuki, hivyo ameomba mahakama kumwachia huru. Akiongozwa na wakili wa utetezi Moses Muina wakati akijitetea mbele ya hakimu mfawizi Odira Omolo huku akitengwa na akilengwa na machozi, amesema shtaka hilo limetengenezwa kutokana na siasa zilizopo kati ya mkoa wa Arusha na Hai. Sabaya amesema kwa wiki 3 akiwa mkuu wa wilaya watu walitaka kumuua na hakuna asiyejua kwenye mamlaka ya Tanzania, ambapo aliongea huku akitokwa machozi. Amesema mashahidi wameshindwa kuthibitisha kilichotokea kwamba vitendo vyote vilitajwa havijafanya, hivyo mahakama imwachie huru. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Mshtakiwa namba 1 kwenye kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili mkuu wa wilaya wa zamani wa Hai Lengai Ole Sabaya amesema polisi waendesha mashtaka wamedanganywa na shtaka lililopo mahakamani limetengenezwa kisiasa kwa ajili ya chuki, hivyo ameomba mahakama imwachie huru. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa ametoa siku 4 kwa ofisi ya TAKUKURU Temeke kumfikisha mahakamani aliyekuwa mkurugenzi wa zamani wa wilaya hiyo Lusubilo Mwakabibi. Lusubilo na Kabibi na wenzake kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha katika ujenzi wa barabara ya Kijichi Mwanamtoti yenye urefu wa kilomita 1.8 ikiwa imejengwa kwa gharama ya bilioni 5.4. Akiendelea, Kassim Majaliwa ametoa maagizo hayo wakati wa ziara yake katika wilaya ya Temeke, ambapo amemwagiza mkuu wa TAKUKURU Temeke kuwatafuta wahusika wote akiwemo mkurugenzi huyo wa zamani kwa ajili ya kushtakiwa. Nawapa siku 4 tarehe 20 deadline watu waende mahakamani. Yeyote yule huyu alitake aliyehamishwa hapa arudishwe. Huyu mkurugenzi aliyewekwa pembeni arudishwe. Msimamizi msaidizi Edward Yaule arudishwe. Wote peleka mahakamani, hatuwezi kufanya mchezo hapa. Hizi ni fedha za wananchi. Huyo ni Kassim Majaliwa. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ametoa siku 4 kwa ofisi ya TAKUKURU Temeke kumfikisha mahakamani aliyekuwa mkurugenzi wa zamani wilaya hiyo Lusubilo Mwakabibi na wenzake kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha katika ujenzi wa barabara ya Kijichi Mwanamtoti yenye urefu wa kilomita 1.8 ikiwa imejengwa kwa gharama ya bilioni 4.4. Na taarifa kutoka nchini Haiti, wakati majonzi yakiendelea kuwakumba watu wa Haiti kufuatia kikubwa cha kimbunga na kitetemeko kubwa la ardhi ambalo limesababisha vifo vya watu 1297 Jumapili. Taarifa mpya kutoka Haiti ni kwamba usiku kunatarajiwa kuwa na kimbunga kingine kikubwa zaidi. Kimbunga hicho kilichopachikwa jina la Grace kinatarajiwa kuipiga Haiti usiku, kikizidisha machungu ya wakazi wa nchi hiyo na ni maskini. Majanga haya yametokea wakati nchi hiyo ikikumbwa na mzozo wa kisiasa kufuatia kuuawa kwa rais wake Jovenel Moise mwezi uliopita. Waziri Mkuu Ariel Henry ametangaza hali ya dharura ya mwezi mzima wa kutaka wa Haiti kuonyesha mshikamano. Ni taarifa kutoka nchini Haiti, wakati majonzi yakiendelea kuwakumba watu wa Haiti kufuatia kimbunga na tetemeko kubwa la ardhi ambalo limesababisha vifo vya watu 1297. Taarifa mpya kutoka Haiti ni kwamba usiku kunatarajiwa kuwa na kimbunga kikubwa zaidi. Na katika michezo na burudani, klabu ya Simba Sports Club imemsajili beki kisiki Israel Patrick Mwenda mwenye umri wa miaka 21 kucheza msimu huu wa mwaka 2021 2022. Timu ya Simba Sports Club imeendelea katika wimbi la usajili ikiwa bado iko huko nchini Morocco kuweka kambi kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2021 2022. Imemsajili beki ya kisiki Patrick Mwenda kutua katika klabu hiyo, huku ikiwa tayari na mapro akiwemo Peter Banda mwenye umri wa miaka 20, Israel Nyoni Kabutu na Kanuti, mchezaji kutoka katika nchi ya Senegal. Yusuf Mhilu akiwa na yeye amesajiliwa na timu ya Simba Sports Club, huku kukiwa bado kuna rumors ya kuwa Simba Sports Club bado hawajamaliza usajili wa striker huyo kutoka katika timu ya Kagera Sugar. Mhilu alionyesha kiwango kizuri cha msimu wa mwaka 2020 2021 akiwa na timu yake ya Kagera Sugar miamba kutoka huko Kagera Bukoba huko. Sasa anasajiliwa kuja katika timu ya Simba Sports Club iliyo na makazi yake pale jijini Dar es Salaam. Mhilu anaenda kuongeza nguvu katika mastriker akiwepo Chris Mugalu Mushimba, striker aliyetoka katika nchi ya Kongo aliyecheza naye msimu uliopita, huku Meddie Kagere akiwa ameshavuma zaidi ya miaka miwili na klabu hiyo ya Simba Sports Club, naye akiendelea kuwepo kujumuishwa katika orodha hiyo. Simba Sports Club kwa sasa inajiandaa na klabu bingwa barani Afrika baada ya kuishia katika hatua ya nusu fainali baada ya kutolewa nje na Kaizer Chiefs miamba kutoka Afrika ya Kusini baada ya kupigwa goli 4-0 kule katika jiji la Johannesburg, huku Simba Sports Club katika mechi ya marudiano yeye akiweza kushinda goli 3-0 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapo jijini Dar es Salaam. Wapinzani wa Simba Sports Club au ni Dar es Salaam Young Africa nao walikiwa wanaelekea huko huko Morocco, wameshatua na wenyewe kuweka kambi yao huko wakijiandaa katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hatua ya awali Dar es Salaam Young Africa yeye ataanzia huko nchini Nigeria kwenda kucheza na Wanigeria hao katika hatua ya mwanzo kabisa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mhilu ndo habari ya mjini kwa sasa, huku Kagera Sugar wakisema wenyewe waliahidiwa na Simba Sports Club shilingi milioni 35 katika usajili, huku wenyewe Kagera Sugar wakidai wenyewe walikuwa wanataka ada ya milioni 50. Kwa sasa nini kinaendelea? Endelea kubonyeza tu hapo kitufe chekundu, basi utapata habari zote hizi za sports, michezo na habari mbalimbali. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine, katika kipindi chako pendwa kabisa hichi cha michezo na burudani. Shukrani.